Watoto wa Mungu Baba, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii tena aliyotupa kwa ajili ya utukufu wake. Tumesimama katika neema ya Mungu na tumekusanyika kwa neema ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninamshukuru Mungu kwa uzima na uhai tulio nayo ambao wengi waliutamani lakini hawakuweza kuupata. Sisi Mungu ametupa uhai na uzima ili tuendelee kulitimiza kusudi lake na kuifanya kazi yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni kwa neema ya Mungu tunaishi na uhai wetu umefichwa ndani ya damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo Mungu ametupa tena nafasi na sisi tumekusanyika kwa jina la Yesu kupata kulisikia neno la Mungu. Ni wakati wa muhimu sana kwenye maisha yako. Na nipende tu kukwambia kwamba unapofikia hatua ya kuona ya kwamba huwezi bila neno la Mungu, huwezi kusimama bila neno la Mungu, uko kwenye nafasi nzuri sana. Kwa sababu heri yule ambaye msingi wake umejengwa kwenye neno la Mungu. Kwa ukiona unaishi kiholela holela tu, ukiona unatafuta miujiza zaidi ya kulitafuta neno la Mungu ambalo ni chakula, na neno la Mungu linatuambia kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Ukiona kiu yako iko zaidi kwenye neno la Mungu, upo kwenye nafasi nzuri sana. Na ninapenda tu nikwambie, hautatikisika milele. Kwa sababu heri wale wamtumainiao Bwana, hawatatikisika milele. Ni neno gani linaongoza maisha yako? Je, ni neno la mwanadamu? Je, ni neno la mazingira? Ni neno gani linaongoza maisha yako? Kwa sababu mimi nimejua na nimetambua lipo neno moja tu ambalo lina nguvu kupita maneno yote, ambalo lina nguvu kupita maneno yote uliotamkiwa, ambalo lina nguvu kupita maneno yote yanayopangwa kwa sirini, na hili ni neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Karibu sana katika ibada hii. Ninayesema nawe ni Mama Eli wa Jesus is the Way, na kukaribisha, na Mungu akupe utulivu. Mungu akupe utulivu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ni neema ya Mungu imenisimamisha katika nafasi hii. Kwa hiyo imani yako yote, asilimia zote, weka kwa Mungu na kwenye neno lake, usiweke kwa mtumishi. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu ndiye aliyekufia msalabani. Weka imani yako yote kwake na hata kuacha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitakwenda kufungua ibada hii kwa maombi. Baba, nakushukuru kwa maana umetupa tena nafasi. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya kanisa lako, wateule wako, watakatifu wako Baba, watoto wako wa kike na wa kiume katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Nasema asante kwa neema yako ambayo tumesimama ndani yake. Tunakuja tena kwako Baba. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu kwa maana umetukusanyisha tena pamoja nasi tumekusanyika kwa jina la Yesu. Asante kwa maana uko katikati yetu, uko tayari kutuhudumia usiku na mchana, usiyelala, usiyesinzia kwa ajili yetu. Baba, nakushukuru. Nimesimama kama kuhani wako katika nafasi hii. Mungu uliyenichagua kabla hujaweka misingi ya ulimwengu, ulinijua Bwana, kwa ajili ya utukufu wako, mfalme wa amani. Nimesimama Mungu, nimesimama Baba, ninashuka kabisa. Mimi nisiyestahili, ninashuka Baba yangu wa mbinguni, na kikaribia kiti chako cha neema kwa damu ya Yesu. Ninahitaji rehema zako na neema yako za kutuokoa watoto wako katika mahitaji yote. E Mungu, nakusihi kama mtumishi wako, kuhani wako, unisamehe dhambi na makosa Baba, unisamehe. Unioshe kwa damu yako takatifu, unisamehe. Unitakase kwa damu yako Baba, unisamehe. Asante kwa maana kwako kuna msamaha, ili jina lako liogopwe. Baba, katika jina la Yesu nimesimama katika nafasi ya ukuhani. Ninatubu kwa ajili ya dhambi na uovu wa ulimwengu Baba, nikisema Mwana Kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Usamehe dhambi na makosa za kila kabila na lugha na jamaa na taifa. E Mungu, nakusihi upate kurehemu miji na mataifa tuliopo, tuliotoka, tutakaoingia. Samehe ardhi, samehe anga, Bwana Yesu.
Tusamee Bwana, samehe kanisa lako hili Bwana, watoto wako wote wa kike na wa kiume katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Bwana Yesu upate kurehemu. Msamee mama huyu, msamee baba huyu, msamee kijana, msamee binti huyu, wasamee watoto wao, wasamee wazee hao, samehe wao na ndugu zao na ukoo zao na kabila zao. E Mungu wa rehema, samehe miji na mataifa waliopo, waliotoka, watakaoingia. Samehe Baba mahali popote neno linapopita, sauti inaposikika Bwana Mungu Baba, wewe ndiwe, hakuna mwingine zaidi yako. Yesu, wewe ndiwe uondoae dhambi za ulimwengu wote. Yesu Mwokozi, naliitia jina lako lenye kutuokoa sisi wanadamu, jina lako lenye nguvu. Nami naichota damu yako agano jipya Baba, ninamwaga damu ya Yesu ya agano jipya katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Ninaachilia damu ya Yesu ya agano jipya popote ibada hii inapopita Bwana, inapita katika damu ya Yesu, na malaika wa Mungu wapo kulitimiza kusudi lako Mungu, kulisimamia lipate kutimia, na Roho Mtakatifu wa Mungu upo kulitimiza kusudi la Mungu, kulisimamia neno hili na kulithibitisha kwa ishara na maajabu na miujiza ambalo limeambatana na neno hili, na uzima wako Mungu uko ndani ya neno hili. Basi Bwana ufungue mioyo yetu, maana heri yule afunguaye moyo wake na kulipokea neno lako Bwana. Kwako Baba kuna uzima, tena tuna uzima wa sasa na uzima wa milele. Asante Bwana Yesu kwa nafasi hii. Ninamwaga damu ya Yesu kwenye mbingu ya kwanza, ya pili na ya tatu, kwenye nchi na chini ya nchi namwaga damu ya Yesu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Malaika wa Mungu wa vita mkasimame na kuzidi kutushindia, mtupiganie na sisi tunyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Na mwaga damu ya Yesu baharini, nchi kavu, kwa jina la Yesu. Nafunga wakuu wa anga, wakuu wa giza, wafalme wa anga, majeshi ya mapepo wabaya, pepo wachafu katika ulimwengu wa kiroho, shetani na mawakala wako wote ninawafunga kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Na malaika watakatifu wa Mungu mkasimame wa vita katikati yetu sisi watoto wa Bwana Yesu na shetani Lusifa na mawakala wake wote, mkatupiganie na sisi tunyamaze kimya. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu, kwa maana neno lako Mungu linasema malaika zako ndio roho waliotumwa kutumika Baba, katika jina la Yesu, wakitutumikia sisi wateule wako. Nasi Bwana tunakushukuru kwa neema hii. Asante Roho Bwana, fungua akili zetu tupate kuyaelewa maandiko na neno lako Mungu likatakase imani yetu katika Kristo Yesu, izidi kuwa imara kwa kadri siku ile inavyokaribia Bwana, tupate kugojea malangoni mwako Bwana. Heri yule angojeaye malangoni mwako, kwa maana akuonaye wewe Yesu ameona uzima. Asante mfalme wa amani. Asante Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye Biblia zetu na maeneo yote watoto wako waliopo, na achilia damu ya Yesu. Asante Roho wa Mungu, kwa maana sauti ni sauti yako Bwana, kila inapopita hakuna giza lolote linaloweza kusitirika, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Kwa maana moto wako Roho Mtakatifu unawaka, hakuna chochote cha giza kitakachoweza kujificha, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, ili neno Mungu likamponye kila mmoja anayelisikia, likamtoe kwenye maangamizo yake yote. Asante Bwana Yesu, katika jina kuu la Bwana Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ujumbe ambao Mungu ameuachilia unasema ya kwamba imekupasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Bwana Yesu apewe sifa sana, na hakika atakupatia haki yako. Imekupasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa, na hakika atakupatia haki yako. Wapendwa, imetupasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa, na hakika atatupatia haki yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nami namshukuru Roho Mtakatifu kwa nguvu ya neno lake ambalo lina nguvu sana kuliko neno la mwanadamu yoyote yule, na neno la Mungu lina nguvu kuliko roho yoyote ile. Neno la Mungu lina nguvu kuliko mazingira yoyote ile.
Kwa hiyo wewe unayeona mazingira, yani unaona kwamba usiku unazidi nuru, basi neno hili likapate kukufungua na kukusaidia. Nitasoma Luka 18 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Utasoma pale na utakutana na maandiko haya. Neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia mfano huu ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Haleluya. Kwa mfano akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, basi nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi mdhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao, na waambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huu ni mfano ambao Bwana Yesu ameutoa. Anasema kulikuwa na huyu kiongozi alikuwa katika mji huu. Huyu kiongozi alikuwa ni kiongozi ambaye hajali watu na ni kiongozi ambaye hamchi Mungu. Na katika mji huo kulikuwa na mjane alikuwa anamwendea kila wakati kumuomba, kumsumbua ili ampatie haki juu ya maadui zake. Sasa huyu kiongozi alikuwa kila akiendewa na mjane anakataa kumpatia haki ya ombi lake. Lakini baadaye huyu kiongozi akasema moyoni mwake, akasema maneno haya, na hapa naomba ufungue sana masikio yako. Akasema, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananijia kunisumbua kila wakati mpaka nakasirika, basi nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kuendelea kunijia siku zote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa leo hii Bwana Yesu anasema na wewe unayemuomba Mungu na kuchoka na kukata tamaa, anakwambia uyatafakari sana maneno ya huyu kiongozi, huyu kadhi, ambaye yeye huyu kadhi alikuwa ni mwanadamu, tena ni mwanadamu mdhalimu ambaye hamchi Mungu wala hajali watu. Sasa Bwana Yesu anatuuliza sisi swali, ikiwa huyu mwanadamu mdhalimu ambaye hamchi Mungu wala hajali watu alifanya hivyo, aliamua kumpatia huyu mjane haki yake upesi, kwa sababu ile tu alikuwa anamfatafata na kumuomba na kumsumbua. Huyu mjane alikuwa sio mtu wa kukata tamaa, alimwendea na yule mtu mpaka akaamua ampe, yani kwa kupunguza tu zile kero, ampe hicho kitu anachotaka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa Bwana Yesu anasema ikiwa huyu mwanadamu ambaye ni mdhalimu anafanya hivi, ambaye hamchi Mungu, ambaye hajali watu, je, si zaidi sana Mungu Baba yako wa mbinguni aliyekufia msalabani, ambaye yeye sio mwanadamu, yeye sio dhalimu, yeye ni Mungu anayejali watu, ni Mungu anayetupenda katika hali zote. Je, hatakupatia haki yako upesi, wewe mteule wake unayemlilia mchana na usiku? Tena Mungu amekuwa mvumilivu sana katika maisha yako. Kumbuka anakuvumilia. Unamkosea mangapi, lakini bado unaishi. Basi ikiwa Mungu Ikiwa mwanadamu alimpatia yule mjane haki yake upesi kwa sababu tu ya kumsumbua, basi Mungu atatupatia sisi wateule wake tunaomwendea usiku na mchana na kumuomba, atatupatia upesi haki tunayomuomba, haki yetu atatupatia upesi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na Mungu anasema atatupatia upesi. Sasa Bwana Yesu ametuuliza hili swali, je, Mungu atafanya hivyo zaidi? Kwa sababu yeye si mwanadamu, yeye si dhalimu, yeye ni Mungu mwenye nguvu anayetupenda na kutuvumilia. Alafu Bwana Yesu alipotuuliza hili swali akajibu tena mwenyewe akasema, hakika Mungu atatupatia haki yetu upesi. Amen. Mungu atakupatia haki yako upesi. Alafu akasema, lakini nawauliza swali, akatuuliza swali. Yeye Yesu atakapokuja mwana wa Adamu, ataikuta imani duniani? Ataiona imani duniani? Yeye Yesu atakapokuja, hata sasa akishuka, pamoja na yote unayopitia, pamoja na yote uliyoyaomba, ambayo huyu Yesu ana uhakika nayo, lazima Mungu akupe. Sasa anakuuliza, akija yeye Yesu, je, ataiona bado imani ndani yako? Au atakukuta ulishakata tamaa na kuacha kuambatana naye? Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi Mungu atupe hekima ya kusimama na kumsubiri Mungu. Mungu atupe nguvu. Imetupasa kumuomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Hakika atatupatia haki yetu upesi. Siku zote unapoomba jambo na ukaona umeliombea lile jambo muda mrefu, na ukaona kwamba unataka uache ile prayer point yako, unahamia kwingine. Yaani kuna watu wameshaenda na prayer point kwa Mungu mpaka wakakata tamaa, wameziacha. Usiache. Utafakari sana Luka 18 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Utafakari usiku na mchana wakati unapomwomba Mungu na kutaka kukata tamaa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ikiwa huyu mwanadamu alifanya hivi, je, si zaidi Mungu ambaye ni mwaminifu kwetu sisi wanadamu? Basi nakuombea neema ya kutafakari neno hili ambalo nina imani kabisa halijakufikia kwa bahati mbaya, limekufikia kwa makusudi. Na pia ninakuombea neema upate kutambua Mungu ni Mungu mwaminifu na upendo wake haujapungua kwenye maisha yako, na upendo wake haujali mazingira unayopitia. Yeye ni Mungu, atakujibu tu. Inachokupasa kutambua na kufanya ni kumwomba yeye Mungu na kuendelea kumwamini na kumtumaini bila kukata tamaa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wathesalonike wa kwanza mstari wa 5, mlango wa 5 mstari wa 16 mpaka wa 22. Thesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 16 mpaka wa 22. Ukifungua Biblia yako utaona neno la Mungu linasema, furahini siku zote, ombeni bila kukoma. Bwana Yesu apewe sifa sana. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo. Je, neno hili unalitendea kazi? Furahini siku zote, omba bila kukoma, shukuru kwa kila jambo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na neno la Mungu linaniambia katika Isaya 40, Isaya 40, Isaya 40 mstari wa 29 na wa 31, wa 30 mpaka wa 31, neno la Mungu linasema, nitaanzia mstari wa 28. Je, wewe hukujua? Anauliza swali. Hukusikia? Anakuuliza swali. Yeye ni Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki. Kwa hiyo wewe kama umezimia juu ya mambo unayoyapitia, yupo Mungu asiyezimia wala asiyechoka kwa ajili yako. Akili zake hazichunguziki.
Mstari wa 29, huwapa nguvu wazimiao. Zaidi ya yote ana uwezo wa kukupa nguvu. Humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na nguvu. Mstari wa 30, hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali wao wanaomngojea Bwana, wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kwa hiyo jifunze, Mungu akupe neema katika jina la Yesu ya kumngojea Bwana, kwa sababu yoyote anayemngojea Bwana atapata nguvu mpya. Hata vijana wakizimia. Kwa nini neno la Mungu limetamka vijana? Kwa sababu kwa jinsi ya kibinadamu tunajua vijana ndio wenye nini? Wenye nguvu. Sasa neno la Mungu linasema hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume tunajua ndio wana nguvu, si ndio? Na wanaume vijana wataanguka, lakini wale wanaomngoja Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu apewe sifa sana, na neno hili likupe nguvu mpya na kukutoa kwenye maangamizo ya kuchoka na kuacha kumsubiri Mungu. Wapendwa, Yesu Kristo yu hai na Yesu yuko mawinguni, anashuka, atashuka, anasema atarudi tena, na wakati umekaribia. Na ninasema kabisa kwa kuamini ya kwamba wakati umekaribia, kwa sababu neno la Mungu linasema saa na wakati hatuujui, lakini tumepewa dalili zote na dalili zote sasa zimekamilika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Dalili zote sasa zimekamilika na zinaendelea. Maandiko yananiambia wenye hekima watafahamu nyakati hizi, lakini wale wajinga wapumbavu hawatafahamu. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, na neno la Mungu litupe akili na hekima na maarifa ya kutambua nyakati. Na neno la Mungu linaniambia tunapoona haya tuchangamke. Mpendwa, huu sio wakati wa kukata tamaa. Huu sio wakati wa kukata tamaa, ni wakati wa kumwangalia Mungu. Na zaidi ya yote, hii dunia hii inapita, lakini neno la Mungu linasema yeye anayefanya mapenzi ya Mungu anadumu milele. Neno la Mungu tu ndio litasimama milele. Basi Mungu akutie nguvu. Tuombe. Tuombe. Utasema baada yangu maombi haya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Fungua moyo wako. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno hili. Ninaamini limetoka kwako na ninalipokea. Ninakuomba unisamehe dhambi na makosa yangu yote. Unisamehe hata nilipoingiza kukata tamaa kwa sababu ya yale ninayoyaomba na yakachelewa, au yale ninayoyapitia hata nikaiacha imani. Ninakuomba Baba unisamehe ikiwa nimeingiza kukata tamaa katika jambo lolote lile, nikaacha kukuangalia wewe Mungu, nikaacha kukutumaini wewe Mungu, nikaacha kukusubiri wewe Mungu, hata nikazigeukia njia zangu, nikauacha uaminifu wa imani yangu. Baba Mungu, naomba na kuomba unisamehe. Unisamehe hata mara nyingine nimerudi nyuma, nimewaza kiuwanadamu badala ya kulitafakari neno lako lililo hai. Naomba damu yako ya agano jipya leo hii ipate kunitakasa Bwana Yesu na kunipa mwanzo mpya. Leo hii Bwana Yesu, ninakuomba kwa Roho wako Mtakatifu unipe nguvu mpya, nguvu ya kusubiri, nguvu ya kusubiri majibu yako, nguvu ya kukusubiri wewe Yesu kwa imani bila kukata tamaa, huku nikikuangalia wewe Bwana Yesu uliye mwanzilishi na mtimilizi wa safari yangu, katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa maana umenisikia na neema yako yanitosha katika maisha yangu. Amen. Amen. Utashika kwenye moyo wako. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako wa Bwana waliofungua vinywa vyao na mioyo yao kupata kukuomba wewe Mungu uliye hai. Hakika Baba umesikia na umejibu kwa ajili ya utukufu wako. Nami Baba nimesimama katika neno lako la Isaya 61, la Isaya 41. Mungu uliyesema hata vijana watakapozimia, hata wanaume wenye nguvu watakapozimia, wale wanaokungoja wewe Bwana hawatazimia, bali watapata nguvu mpya, watapanda juu kama tai, wataruka. Baba, katika jina la Yesu ninaomba Mungu watoto wako hao Bwana uwape neema ya kukutumaini na kukungoja wewe siku zote za maisha yao. Wauangalie msalaba wako Yesu, wakuangalie wewe Yesu, wazitafakari alama za msalaba wako, wajue kwamba Bwana Yesu kwa kufa na kufufuka kwako wao ni washindi. Hakika sisi ni washindi, kwa maana wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Hata alama za misalaba yako ni ishara ya kutupenda sisi. Alama za taji ya miba katika kichwa chako na ubavuni mwako ulichomwa mkuki ni ishara ya kutupenda sisi. Basi Mungu Baba ukafungue moyo wa kila mmoja na macho ya ndani na masikio ya ndani ya kila mmoja wetu, auone uzuri wa msalaba, auone uzuri wa utakatifu wako. Asante Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu, nami kama kuhani wako natamka nguvu kwa kila aliyekuwa amezimia akapate kufufuka sasa kwa upya, kwa jina la Yesu. Nguvu za Roho Mtakatifu natamka ndani yako. Pokea nguvu ya Mungu ya kusubiri na kusonga mbele kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Kwa jina la Yesu nafungulia njia juu ya majibu ya maombi yako kwa jina la Yesu, na wale malaika waliopo kupigana kwenye vita vya anga kwa ajili ya majibu ya watakatifu wa Mungu ambao Mungu alikwisha yaachia, lakini adui akayazuia. Basi nawatuma malaika wa Mungu mpate kusimama sasa. Malaika wa Mungu Baba aliye hai, katika jina la Yesu ninawafungulia njia, mkashushe majibu ya watoto wa Mungu sasa kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Mkashushe malaika wa Mungu mlio hai, sawa sawa na neno la Danieli. Mungu wangu ni Mungu unayetenda, ni Mungu unayefanya, ni Mungu uliye karibu kuliko hata pumzi zetu. Baba, katika jina la Yesu nafuta na kukausha machozi ya watoto wako. Ninatamka nguvu kwenye magoti yao, wasiache kunyoosha mikono yao juu na kukuomba we Bwana. Roho Mtakatifu wa Mungu, imiza mioyo yetu kwa kadri siku ile inavyokaribia. Damu ya Yesu ifunike mwili wa Kristo. Damu ya Yesu ya Agano Jipya iunganishe kila kiungo na kukamilisha kwa jina la Yesu Kristo. Ninaufungulia ufalme wa Mungu uzidi kuja kwenye maisha yetu hapa duniani kama huko mbinguni. Baba, nakushukuru kwa neema yako iliyokuu. Asante kwa ajili ya madhabahu hii Mungu, ni kwa ajili ya utukufu wako. Utukufu na heshima ni kwa Bwana. Hatustahili kugusa hata sehemu ya shukrani yako wala sehemu ya utukufu wako. Asante Mungu kwa kuwaokoa watoto wako Bwana, tunaokukimbilia usiku na mchana na kuliitia jina lako Yesu la wokovu, katika jina la Yesu, na kila mmoja wetu aseme amen. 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 Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi Mungu akubariki na azidi kukupa nguvu ya kusonga mbele. Na Mungu akikupa kibali, karibu tujifunze neno la Mungu kupitia namba hizi: jumlisha 255 718 28 31 44, na namba nyingine ni jumlisha 255 769 14 5925. Mungu akubariki na kukutia nguvu katika jina la Yesu. Amen. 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 Amen.